Waislamu ni kuwapanda vijana wetu imani ya kuitambua Qur'ani, Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapo mahali Waislamu tumeferi. Kitu cha kwanza ukitaka kujua tumeferi, angalia idadi ya madarasa na misikiti. Maeneo mengi ukienda kufanya sensa, madrasa ni chache, misikiti ni mingi. Sijui naeleweka sawa sawa? Wewe fanya sensa tu, maeneo mengi misikiti ni mingi, madrasa ni chache. Lakini swali linakuja, huyu anayejengewa msikiti ataswali kama hana elimu? Nini kilipaswa kufanywa kwanza? Kumjengea madrasa awe na elimu ili ajue thamani ya swala, au kumjengea msikiti ili kumcontradict ajue aswali msikiti gani? Maanake sasa hivi imefikia mahala huu msikiti uko hapo, usije ukashangaa baada ya wiki mbili kuna watu wananunua nyumba, nyumba ya pili wanavunja, wanataka kujenga msikiti, na huo haujai. Magharibi huu haujai, safu tatu nne, lakini mtu atafuta thawabu ya kujenga msikiti nyingine mwingine, nyumba ya tatu tu kutoka hapa. Shetani katuchezea, yaani hatujui kipi kianze na kipi kifuate. Waislamu wengi tuna shida hiyo. Badala ya yule mwenye uwezo wa kujenga msikiti pale angekuja kujenga jengo la madrasa hapa la ghorofa moja, akalipa mishahara watu hapa wakafundisha dini, yeye badala yake anakwenda kujenga jingine tena, anaendeleza na michango, hatuna mahali pa kuswalia, na nyumba ya sita kutoka anapojenga kuna adhana ya swala. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu hatujui kipi cha kutangulizwa na kipi kinafata baadaye. Kutokana na uchache wa majengo ya kufanyia ibada ya kutafuta elimu, jambo hili limefanya Waislamu wengi hawana mapenzi na kuisoma Qur'ani, hasa watoto wetu. Watoto wetu hawapendi kusoma Qur'ani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, hawajui thamani, faida wala maana ya hiyo Qur'ani, na sababu ya pili, hawajui watapata nini baada ya kusoma Qur'ani. Leo mtoto akienda shule ya msingi akisoma geography, chemistry, biology, hisabati na mengine mengi, anatarajia kuwa moja kati ya mambo mawili atayapata, ima atakuwa mwajiriwa ama atajiajiri. Yaani ana uhakika, nikimaliza form 4 mimi sikosi kazi, nikimaliza form 6 mimi nitapata kazi, lakini nikishindwa kote nitatafuta namna kwa taaluma nilionayo, nitasoma sheria, nitakuwa wakili, nitajiajiri. Sio nimeeleweka sawa sawa? Lakini mtoto wa Kiislamu ukimpeleka katika madrasa akasome, anakosa morali wa baadaye. Atasoma kwa sababu ya umri mdogo, lakini akishavuka miaka 15, 16 anaanza kuangalia future yake ya kesho. Anaanza kujiuliza, hivi nikimaliza madrasa msahafu mzima, nikasoma hadithi, nikajua lugha, naenda kupata nini? Kuwa mwalimu wa madrasa haiwezekani, kwa sababu madrasa zote zina walimu. Na ukitaka kurogwa, ng'ang'ania kwenda kufundisha madrasa ya mtu mwingine. Hawezi kuwa imamu kwa sababu maimamu wamejazana misikitini. Ukijitia ufundi kwenda kwenye msikiti wa mtu kujiweka kimbelembele, utashindwa hata kusoma Suratul Fatiha. Yuko bwana mmoja Msumbiji, katoka Tanzania kaenda Mozambiki, kasoma Qur'ani. Kule Mozambiki kule watu wengi hawajui dini, hawakusoma Qur'ani vizuri, Kiarabu kinawashinda wengi wao. Usheke katoka huku akajitia ufundi kuwa anaswali msafu za mbele, na mavazi yake ya dini na ndevu zake, watu wanampa nini? Dua.
Dua dua dua, watu wakaona, unajua kuna ule utamkwaji tu, unajua huyu alimu huyu sio mjinga. Sasa watu wakawa wamemzoea pale, wanampenda. Siku moja imamu kachelewa, akapewa nafasi ya magharibi, akaswalisha, akapiga kiraa kimoja kitamu sana, akapita na sauti nzuri. Baada ya swala watu wakasema, imamu si ndio huyu? Imeenda ikafika mwisho wa wiki, Ijumaa, shekhe alienda kwenye shughuli zake wa ile eneo, amechelewa. Watu wanajiuliza, shekhe mpaka saa 7 kamili, kwa maana saa 6 kamili kwa saa za kule, muda wa adhana tayari, mwadhini anaogopa kuadhini, hutuba khatibu hajaja. Watu waambia shekhe, sisi mama tufanye hutuba, shekhe akija ataswalisha. Kumbe shekhe kaenda mbali na alikoenda gari limeharibika. Shekhe kahutubu mpaka saa 6 na dakika 45, yani namaanisha saa 7 na dakika 45 za Tanzania, 8 kasoro hiyo. Sasa shekhe akawa anamalize hutuba ili pakimiwe swala paswalishwe. Anamaliza hutuba, anashuka chini, inakimiwa swala, wanaangalia nyuma, shekhe hayupo. Chombo kilichompeleka huko kijijini kwenye shughuli zake kimemharibikia njiani na hawezi kuwahi Ijumaa, na yeye pale anaheshimika, waliobaki wote wanafunzi wake, shekhe ndo yeye. Nini kilichotokea? Shekhe baada ya kadhia yote hii, huyu bwana akaswalisha. Alivyomaliza kuswalisha akafanya dua. Wanamaliza dua tu, anatoka watu, yule bwana anafika pale saa 8 kama na dakika 5-6, anaingia msikitini, anakuta kila kitu kishamalizika, ibada ya swala ya Ijumaa ishamalizika. Anawauliza wanafunzi wake, nani kasoma hutuba, nani kaswalisha? Watoto wanasema hapa bwana aliswalisha yule shekhe mgeni. Maana vijana wote wametulia kimya. Sema yule shekhe mgeni ndo kahutubia na yule shekhe mgeni ndo kaswalisha. Ndio eh. Ah, basi. Sasa basi vipi shekhe, swala haijaswihi? Anasema sina uhakika kwa sababu mimi ndo imamu wa kuchaguliwa. Sina uhakika kama swala yenu imeswihi ama hapana. Lakini madhari kahutubu kwenye hutuba na mimbari ambayo mimi nimechaguliwa kwa muda wote niko hapa, na ameswalisha kwenye mihrabu ambayo mimi nimechaguliwa na muda wote naswalisha hapa. Hiyo ndio itakuwa hutuba yake ya mwisho na swala yake ya mwisho kuswali. Hatosimama tena katika nyumba yoyote kufanya ibada. Baada ya maneno haya, haikufika sala ya alasiri, yule bwana akaanguka chooni, kapigiza kichwa chini, mdomo umekwenda kushoto, mkono umepinda, mguu umekunja, na tangu siku hiyo hakuwahi kutamka neno lolote, hata la lugha ya kwao alilozaliwa nalo pia lilimshinda mpaka akaenda kaburini. Vijana wanajiuliza, mimi nikishakuwa nimesoma sana dini naenda kuwa nani? Misikiti yote na wenyewe naenda kuwa nani? Sasa haya ndiyo mapungufu ambayo Waislamu tumeyafanya. Mayahudi wametuandalia mazingira ya kuifanya Qur'ani kila kitabu chenye mambo yasiyozidi manne: kuswalishia, kusomea dua, kuolea, ndiyo mambo yanayofanywa na Qur'ani. Lakini Qur'ani hatuitumii kama chombo cha kutuendesha kielimu ili kuweza kuyawini maisha ya dunia, hali ya kuwa ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ameiteremsha ikiwa na sura 114, ina juzuu 30, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373 na ina aya 6236. Maneno haya robo tatu ya mafundisho yake ni mafundisho ya kisekula, mafundisho ya kidunia. Hapo ndo unaenda kumjua injinia, hapo ndio unaenda kumpata daktari, hapo unaenda kumpata astronomer, hapo unaenda kumpata mtu wa chemistry, hapo unaenda kumpata kila aina, mpaka uongozi. Qur'ani imefundisha kiongozi bora, somo la uongozi limefundishwa ndani ya Qur'ani.
Soma vizuri Qur'ani, huna haja ya kwenda kukaa mahali miezi miwili unafundishwa uongozi. Ukisoma tu Qur'ani na ukaamua kuifuata vile inavyotaka Qur'ani ukawa umeielewa, basi wewe ni kiongozi bora na sio bora kiongozi. Nataka nikupeni mfano. Mara ngapi duniani, sikwambii Tanzania, mara ngapi duniani anapotawala kiongozi si Muislamu na anapotawala kiongozi Muislamu, wananchi husema ni bora Waislamu wanatawala vizuri kuliko wasio Waislamu. Mara ngapi hujawahi kusikia maneno hayo? Ni mara nyingi. Mara nyingi akitawala kiongozi Muislamu, watu husema tuna nafuu ya maisha, tuna mabadiliko, huruma tunaiona. Lakini mara nyingi akitawala mtu asiye Muislamu, na kwa bahati mbaya zaidi akawa ndio hajui anachokifanya, basi atakupelekeni kama magari mabovu au gari lilokata breki katika mlima unateremka. Siku zote Uislamu unafundisha uongozi. Kile kitendo tu cha kusoma madrasa inafundisha uongozi. Kitendo tu cha kusoma madrasa kinakupa nafasi ya kufundishwa uongozi. Kwa hiyo unajua haki ya mtawala na haki ya mtawaliwa. Hata kama misingi ya uendeshaji haitakuwa ya kidini, lakini zile feva zako katika kutawala zitawafanya unaowatawala wakuone wa thamani na unawapa nafasi. Iko mifano mingi, sitamani kuisema, msije mkasema anasema siasa msikitini amkawiagi. Sema shekhe anafanya siasa msikitini, lakini iko mifano mingi. Nchi yetu tu ina mifano mingi. Miaka 4, 5, 6 iliyopita kuna watu walikuwa hawawezi kukaa Tanzania, lakini leo kuna watu wanakaa Tanzania. Tena fika mahali mtu anamtukana mpaka rais kwa maneno mazito kabisa, na yuko huru kwa sababu ya akhlaki ya Uislamu. Kiongozi ni jalala la taka, unaongoza wazima na wenda wazimu. Ukiweka chakula barabarani machizi watakula tu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya akhlaki, dini ya tabia njema. Sasa kama Qur'ani ingefundishwa vile inavyotakiwa, ingekuwa mtu akitoka madrasa anaweza kuwa injinia wa kupandisha jengo. Mtu akitoka madrasa anaweza kuwa rubani wa ndege. Mtu akitoka madrasa anaweza kuwa kiongozi. Mtu akitoka madrasa anaweza kuwa mfamasia. Mtu akitoka madrasa anaweza kuwa mwalimu. Mtu akitoka madrasa anaweza kuwa cheo chochote, nafasi yoyote, uongozi wowote angeweza kuumudu na kuutekeleza ipasavyo. Lakini wazungu walichokifanya, wakaibagua elimu katika mafungu mawili. Baada ya Ottoman Empire dola yao kumalizika na kuwaua mwaka 1600. Ottoman Empire ilianza utawala mwaka wa 800 na ilitawala kwa karne 8 kuanzia mwaka wa 800 mpaka 1600. Dola hii ikaondoshwa chini ya utawala wa Byzantine, utawala wa Warumi. Walipoondoa utawala wa Ottoman Empire, ambao dunia wakati huo ilikuwa inakula matunda ya Uislamu, wakati huo dunia ndiyo ikawa imefuta mchanga wa macho, wakati huo dunia ndiyo ikatoka kwenye giza la ujinga. Katika miaka 800 ya utawala wa Ottoman Empire ndio uliosababisha watu kujua chemistry ni nini, biology ni nini, physics ni nini, kemia ni nini, sijui hisabati ni nini, elimu medicine ni kitu gani, majengo yanajengwaje. Hapo ndio kipindi kilichofanywa majengo ya kwanza miongoni mwa majengo makubwa ya Ulaya yaliyojengwa kwa ghorofa na mawe katika kiwango cha civil engineering kikubwa yalifanywa katika nchi za Ulaya ikiwemo Spain. Ukienda Madrid, mji mkuu wa Hispania, chini ya mji wa Madrid kuna misikiti zaidi ya 80 imefukiwa wakati wanaua Uislamu. Soma kitabu kinaitwa The Ottoman Empire, utawala wa Ottoman.
Waturuki walivyoshika nchi. Kikubwa ujue lugha ya Kiingereza tu, utakutana na hivi ninavyokuambia. Mtu mwingine anasema ina maana Hispania kulikuwa na misikiti, ina maana kulikuwa na Waislamu. Mjinga mkubwa, kwani wanafikiri wazungu Kristo wamekuja kupata juzi? Walikuwa Waislamu, mashekhe wakubwa, wanachuoni wakubwa wametoka Hispania. Ndugu zangu, nataka nikwambieni mzungu alichokiona baada ya kugundua Uislamu na kila taaluma ya elimu, ukafanya vitu vitatu. Vitu vingapi? Wazungu wakafanya vitu vingapi? Cha kwanza kabisa wakaigawa elimu, wakatengeneza elimu ya sekula, wakaiweka katika lugha ya Kilatini na lugha ya Kigiriki, wakaiondoa katika lugha halisi ya Kiarabu. Japo kuna baadhi ya maneno waliyabadilisha kwa shida kutokana na mabadiliko ya kilugha walionayo. Kwa mfano, mtaalamu wa kwanza wa hisabati katika lugha, katika elimu ya Kiislamu alikuwa akiitwa Sheikh Ali bin Jabir. Anaitwa nani? Sheikh Ali bin Jabir ndiyo mtaalamu na mwandishi wa kitabu cha kwanza cha mathematics. Waliposhindwa kulitaja jina la Ali bin Jabir, ndio wakatengeneza hesabu baadhi yake wakaziita hesabu za aljebra. Ukisikia hesabu ya aljebra ni Ali bin Jabir, elimu ya shekhe wa Kiislamu, mtunzi wa kwanza wa mathematics duniani. Elimu ya mathe iko ndani ya Qur'ani. Ndio maana Qur'ani yote imepangwa katika mfumo wa mathe. Qur'ani yote imepangwa katika mfumo wa mathe. Hakuna aya wala sura imewekwa ndani ya Qur'ani kwamba mtume alikurupuka tu akasema hii kae hapa. Mungu ndo kaiweka na kaiweka hapo kwa hesabu. Nimesema ina juzuu 30. Ina juzuu 30. Kwa nini Qur'ani ina juzuu 30? Wangapi wanakumbuka hesabu ya namba 30 na umuhimu wake? Unaweza kuwa umesahau. Namba 30 ni ukomo wa vituo vya mwezi katika mwandamo. Si naeleweka hapa? Naeleweka? Qur'ani na juzuu 30 imewekwa kwenye mfumo wa ukomo wa juzuu, mkomo wa vituo vya mwezi katika mwezi. Vituo vikuu vya mwezi viko 30 vya ukamilifu. Manake Muislamu amepangiwa angalau katika kila siku asome juzuu hiyo. Ndani ya mwezi mmoja atamaliza juzuu ngapi? Kuna watu tangu Ramadhani ya mwaka jana hata ama hawajaimaliza. Qur'ani na sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440 na ina herufi 322,373. Sura ya kwanza ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Fatiha, ama ukipenda Alhamdu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hiyo ndio sura ya kwanza katika Uislamu, katika mpangilio wa Qur'ani. Sio ya kwanza kushuka, sura ya kwanza katika mpangilio wa Qur'ani. Katika zile sura 114, hii ndio sura ya kwanza. Sura hii ina aya 7 na ina maneno 29. Ina herufi 142. Suratul Fatiha. Aya yake ya kwanza inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno haya ukiandika kwa herufi za Kiarabu yana herufi 19, ambazo herufi 19 za Bismillah ukizigawanya katika zile idadi ya sura za Qur'ani ambazo ni sura 114, yani 114 gawanya kwa 19 itaingia mara 6 bila kubaki chochote, kwa sababu 19 mara 6 ni 114, ndio kigawe cha Qur'ani kwenye sura zote.
Nimesema herufi zake zote ziko 322,373. Ukigawa kwa 19 zitaingia mara 16,967. 16,967. Maana yake 16,967 mara 19 ni 322,373. Kama Muhammad angekuwa ametunga Qur'ani kwa akili yake, mpango huu asingeuweza. Wewe hata tukikupa mwaka tuandikie kitabu kina sura 8 tu au moja tu yenye aya 9, alafu iweke kwa mpangilio, herufi ziende kwa hesabu, aya ziende kwa hesabu, tungo ziende kwa hesabu, tutakupa mpaka unazeeka, hutaandika hata sura moja yenye aya 5. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad hasemi kwa matamanio yake, ila kila anachofundisha ni wahai kutoka kwa Mola wake. Ndani yake Qur'ani kuna pulizio la pumzi za Allah, maana yake ni wahai, ufunuo, revelation. Angalia Qur'ani sura 114 zote zina bismillah isipokuwa sura moja haina bismillah, surati Tauba. Na wataalamu wametofautiana kwa nini haina. Kundi wanasema wanachuoni haina bismillah kwa sababu ina tangazo la vita ndani yake na waumini wanakwenda kumwaga damu. Lakini la pili wanasema surati Tauba ni kipande katika surati Al-Anfal. Kwa maana hiyo surati Tauba haina bismillah. Kwa hiyo bismillah zote za kwanza katika sura ziko 113. Ukizigawa kwa 19 kwa vyovyote vile zitaingia mafungu matano yenye bismillah 19 na fungu moja litakuwa na bismillah 18. Qur'ani itakuwa haikufanya haki yake. Sasa Mwenyezi Mungu akafanya maajabu, akaweka bismillah ya nyingine katika sura moja ikawa na bismillah hizo mbili, ambayo hii ni sura ya 27 inaitwa Surati Namli. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo fundi. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo fundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya maajabu makubwa sana. Ukianza surati Tauba, ihesabu ndio kuwa ya kwanza ile, alafu ukitoka surati Tauba unakwenda surati Yunus, inakuwa ya pili, sura ya 10. Ya tatu itakuwa sura ya 11, inaitwa surati Radi. Unaenda hivyo mpaka utakapofika katika surati Hudi, sura 11 surati Hudi kama sikosei, sura 12 surati Yusuf, sura 13 surati Radi, sura 14 Ibrahimu, ya 15 Hijri, ya 16 unakwenda Nahli, ya 17 Bani Israili, ya 18 unakwenda watu wa pangoni, ya 19 Mariamu, ya 20 unakwenda surati Twaha, ya 21 Anbiya, ya 22 unakwenda, ukifika sura ya 27 itakuwa ni sura ya 19. Yani ukitoka sura ya 9 mpaka sura ya 27 hapa utakuwa umehesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 19, umeipata bismillah ya pili. Maana yake hata kuwekwa katika sura ya 27 haikuwekwa kwa kukosea, imewekwa pale kwa hesabu ile ile ya namba 19. Toka kwenye jina lisilo na bismillah mpaka lilipopatikana jina la pili la bismillah, hapa kuna 19 zimewekwa. Haya si maneno ya Mtume Muhammad. Hakuna msomi anaweza kutunga namna hiyo. Lakini maajabu makubwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, ndiyo kitabu pekee kina elimu zote kwa wakati mmoja. Muhammad ndiyo msomi pekee kitabu chake kinafundisha elimu zote kwa wakati mmoja. Hata Biblia hiyo haina. Yaani wewe jipambe tu, hata usipate shida. Sheria imo ndani ya Qur'ani. Sheria, law, sheria imo ndani ya Qur'ani. Engineering iko ndani ya Qur'ani. Mathematics iko ndani ya Qur'ani. Geography iko ndani ya Qur'ani. Biology, chemistry, history iko ndani ya Qur'ani. Yaani elimu yoyote unayotaka duniani iko ndani ya Qur'ani. Ni mwanasayansi na msomi pekee, mwanadamu pekee mwanadamu pekee dunia ya leo ameandika vitabu vya michepua yote ya elimu inayohitajika duniani, alafu kupitia kichwa kimoja, alafu hakuna kilichokosewa. Maana unaweza kuandika afu ukachanganya maneno.
Yaani yeye msomi ambaye ameandikishwa Qur'ani karne ya 7, wakati dunia iko kwenye dark period, zama za giza, hakuna puto, hakuna ndege, hakuna kompyuta, hakuna mashine za kuangalilia mbali, hakuna chochote. Yeye amefundisha mafundisho, akawafundisha waliokuja kukosea karne ya 18, zaidi ya karne zisizopungua 11 baada ya kuondoka duniani. Yaani yeye kafundisha leo, alafu ikapita miaka 1100, alafu anakuja mtu anavumbua kitu anakosea. Muhammad aliyefanya nyuma kabla ya utaalamu anamwambia huyu aliyepatia anayefanya baadaye, hapa umekosea, hapa umekosea, hapa umekosea. Mnaweza msielewe, lakini si tuliopata elimu siku za nyuma tunajua. Miaka tunafundishwa sayansi darasa la 5 la 6, miaka ile sisi wenzenu tulipata mtihani huko nyuma. Hatukuferi wengi wetu kwa ujinga na uzembe wa wazazi wetu, wala ubwege wa akili tulizonazo, shule zilikuwa hakuna. Unajua si wakati tunasoma tulikuwa tunafundishwa na walimu weupe. Walimu wanaitwa weupe. Mshawahi kusikia hilo neno? Vijana mshawahi kusikia walimu weupe? Vijana mjawahi kusikia eh? Hamjawahi eh? Sisi wakubwa ndio tunajua walimu wa upe. Mwalimu wa upe ni yule ambaye kafeli darasa la 7. Yaani aliposoma akafeli la 7. Alipofeli akapelekwa chuo akafundishwa namna ya kufundisha. Feli anakwenda kumfundisha mtoto afaulu. Si mnanielewa? Au bado niparudia hapo? Hiyo ndo miaka tulisoma sisi. Feria anakuwa mwalimu wa mwanafunzi afa anatakiwa akamtoe mwanafunzi afaulu. Hivi inawezekana baba? Ndio maana tulikosaga wakati ule. Sasa wakati ule tunasoma, wataalamu miongoni mwa wataalamu walifundisha habari ya elimu ya anga, astronomy. Walikuwa wanatuambia jua halitembei bali linazunguka katika muhimili wake. Hilo swali mimi nilifanya na nilipata. Sasa sijui kale ka certificate kenyewe katakuwa ka uongo, maana swali lilizwa hivyo na mimi nikapata. Sasa hapa kosa langu, kosa la waliotunga mtihani. Kwa sababu sasa hizi inakataa hiyo, dunia haliko stationary alafu linazojizungusha. Dunia linatembea kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura ya surati Yasini aya 38, washamsu tajri limustakari laha dhalika takdiru. Mwenyezi Mungu anasema jua linatembea katika njia yake, tena lina roll. Kama ukiupiga mpira, wakati mpira unakwenda unazunguka huku, unafanyaje? Unatembea. Hayo ndiyo maisha ya jua. Just a swim on the orbit according to law. Lakini leo ukimwambia mtu darasa la 5 mimi nilifaulu la 7 kwa swali hili, anasema nyinyi mlikuwa wajinga sana. Alikwambia nani jua lilisimama? Lakini ndio tulifaulu hivyo. Na ndio kuna maprofesa leo wanatukana watu kwa elimu hiyo ya miaka hiyo. Ndugu zangu, nataka niwaambie Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanikiwa kutoa kiwango cha elimu kikubwa katika jamii ambacho jamii haikuwa nacho. Wazungu walipojua hili na wakajua Waislamu wakiijua elimu hii na wakaikata katika categories na wakaamua kuitumia kwa matumizi ya kuinufaisha dunia yao, basi Waislamu wataitawala dunia. Wakaigawa elimu, wakaweka elimu ya sekula kwa ajili ya dunia, wakaweka elimu ya akhera kwa ajili ya mashehe, wakaacha sasa mashehe na elimu ya akhera. Ndio maana leo shekhe hapa akisimama, mwambie shekhe kachukue fomu za udiwani huu 25 ugombea, sema mimi udiwani wa nini na uweza wapi? Mimi nitakwenda kufanya siasa barabara, uongo, mimi sifanyi hiyo. Lakini wakati anaacha kuchukua fomu ya udiwani, awe diwani hapo msikitini, akikaa diwani asiyemjua Mungu, anaweza mtu akajenga baa pembeni mwa msikiti na mziki ukapigwa na watu wakaambiwa swala na wala isiwe shida. Kipi bora? Ungekuwa diwani uzuie msikiti usichezewe na watu wa kijingajinga, au uendelee kubaki kuwa shekhe alafu watu wafuge nguruwe nyuma ya msikiti, wengine wanaingia ndani? Kwa sababu wewe hujui kama sheria iliyotungwa na mkoloni inasema mtu akitaka kufuga nguruwe afuge mbali na makazi ya binadamu pasipopungua kilomita 1 kutoka makazi ya Waislamu. Sheria inaruhusu hivyo, kilomita 1 kutoka makazi ya Waislamu. Lakini wapi leo? Si ajabu kukuta bucha ya nguruwe iko kwenye nyumba ya Muislamu ubavuni. Hali kwa mdomo, Anakula kwa pua, ikichomwa vyote viko mdomoni. Kufanya masiala unakula ugali na harufu ya nguruwe. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Uislamu walipogundua wazungu kwamba ni dini yenye kumfanya mwanadamu ajitawale na aweze kuitengeneza usawa wa dunia yake kupitia Qur'ani, wakaigawa elimu. Wakaigawa elimu. Walipogawa elimu ili Waislamu wasifikie malengo, wakaleta jambo la tatu, kuwatia faraka baina yao. Yaani shekhe akisoma Misri na shekhe akisoma Madina ni kama huyu kasoma uchungaji na huyu kasomea Uislamu. Au bado nirudie hapa, maneno magumu lakini lazima niyaseme. Shekhe akitakharaji Madina, kamaliza degree Madina, na shekhe akataharaji Azhar Sharif Misri, hawa wawili ni kama shekhe na mchungaji. Yaani kila mtu anakuja na principle yake, japo wote wamekwenda kusoma Qur'ani ile ile, wote wamekwenda kusoma maneno ya Mtume yale yale, lakini wakirudi kila mtu ana misimamo yake. Na huyu shekhe wa Madina anamuona shekhe wa Misri, huyu anasubiri kufa tu aende motoni. Ndio ukweli. Wajua, tukifichana tutakuwa hatujui namna ya kutatua tatizo. Sasa kwa sababu hiki kizazi cha mabwege kilichotengenezwa na Myahudi kinaendelea kuubomoa Uislamu, tuandae hao watoto wadogo watusaidie baada ya miaka 50 ujinga huu uondoke. Iwe shekhe anamheshimu shekhe mwingine. Wewe uliwahi kusikia wanatukanana kina Hanbali, kina Imamu Maliki? Ulishawahi kusikia wanatukanana? Ushasikia radi za hao mashekhe wanaradiana? Ushawahi kusikia wale maimamu wanne? Ushasikia wanaradiana? Lakini leo shekhe ili awe shekhe ana ndevu zake na kikofia chake, yeye anakaa mtandaoni kila siku, nani kakosea wapi, anaita kamera, anaradi. Bwege wewe, we mjinga. Sasa ukiradi pale kwenye mtandao unampa faida nani? Umeujenga Uislamu, umeubomoa Uislamu. Ndugu zangu, ninasema sana, takuchelewesheni kusaliisha, tuiachie hapa. Lengo kubwa ilikuwa nataka mjue elimu ya dini ya Kiislamu alivyoikusudia Mwenyezi Mungu iwe ndiyo elimu ya kuitawalia dunia. Kupitia elimu ya Qur'ani watoke madaktari, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mungu kaweka mpaka zile elimu ngumu ambazo mwanadamu haziwezi kuzifanya isipokuwa amesoma ziada. Mfano, Qur'ani imefundisha namna ya kumzalisha mwanamke, kumwandaa mwanamke azae mtoto ambaye hatahitaji operation. Hatahitaji operation. Angalia katika aya 66 iliyopo katika Suratul Nahl, wa inna lakum fil anam la ibra, na katika wanyama mna mazingatio. Aya hii tunamalizia. Na hakika katika wanyama nyinyi mna mazingatio. Yaani Mungu anatuambia sisi Waislamu, anawaambia wanadamu wenye miguu miwili wanaofuga wanyama wakali na wasio wakali, wa inna lakum fil anam la ibra, nyinyi wanadamu kwenye wanyama mna mafundisho, mkakae mkawasome. Natoa mawili tu, akili yako itanielewa. Wangapi wanamjua paka? Paka mnamjua paka? Hamumjui? Si mnamjua paka? Paka ni mmoja kati ya wanyama marafiki wakubwa wa mazingira. Paka anapokaa kwenye nyumba ambayo ina udongo wa kawaida, yani natural, hawezi kujisaidia mpaka afanyaje? Anachimba, akimaliza kujisaidia anafanyaje? Anafukia. Niambie wewe, huyu na mwanadamu anayekwenda kujisaidia kwenye mto mferejini, anaweka tu choo anaondoka, nani ana akili? Wa inna lakum fil anam la ibra, kwenye wanyama mna mazingatio. Angalia mbuzi, angalia ng'ombe, tena nakwambia wanyama wa porini, wale nyama pori, wale nyati. Nyati ikifikia mahala jike la nyati akaingia kwenye ovulation, akapandwa na nyati, akapata mimba, akaingia pregi, Akapata mimba. Nyati anachokifanya kwanza, anapunguza matumizi ya chakula. Sikwambii kwa simba na wanyama wengine. Anachofanya ikiwa wakati ni wa masika au eneo lina nyasi zenye rutuba nyingi, yani nyasi mbichi, nyati anapunguza ulaji wa nyasi. Na ikiwa atapata eneo lenye nyasi kavu, ataacha kula mbichi, atakula kavu. Lengo ni nini? Anaondoa rutuba nyingi katika mwili, kwa sababu akila chakula chenye protini nyingi atafanya mtoto awe mkubwa zaidi. Wakati wa kujifungua anaweza akashindwa kutoka mtoto na hakuna daktari wa kuongeza njia. Wa inna lakum fil anam la ibra. Wanyama wana mazingatio ikiwa tunajifunza, lakini tunajifunza sa Qur'ani imefundisha kila kitu, mpaka tunapasuana leo mishono mingi, watoto wanatoka, mara mtoto kageukia nyuma, mtoto katanguliza makalio badala ya miguu. Haya yote yanakuja kwa kuiacha Qur'ani. Mtoto anatanguliza miguu badala ya mikono. Watoto wenyewe tunatafuta bila bismillah, unamkuzia mkeo kaa unapanda pikipiki bovu, unatarajia nini? Toto litaacha kuwa kichwa ngumu, limetanguliza matako, likija halisikii. Toto likitanguliza matako likija nje ndo halisikii. Yaani ukimwambia acha anafanya, ukimwambia fanya anaacha. Ukimwita Juma kimya, Juma anakukaukia. Ukisema ya tatu Juma na nyoko. Mitoto imekuwa hovyo kwa sababu hatukuifuata Qur'an. Mtoto aliyesomewa dua wakati wa kukutana katika tendo la ndoa hawezi kuwa fedhuli. Ana ulinzi wa Allah tangu mbegu inataka kwenda kuingia katika nini? Katika fuko la uzazi la mama yake. Lakini wewe unaenda kukutana na mkeo huku unaimba na mziki, mgambo anaruka na kukanyagana, mlambo anaruka na kukanyagana, na wewe unataka kwenda kuruka kukanyaga pikipiki. Huyo mtoto atatoka chizi tu. Hajavuta bangi akili yake bangi, hajaona pombe akili yake pombe. Ndugu katika imani, nawaalika kongamano kubwa la mawaidha na dua nasaha litafanyika uwanja wa Jamhuri tarehe 23, amini tarehe 24 hadi tarehe 3 mwezi wa 3. Hapa nazungumzia Jumatatu ya wiki ijayo. Kongamano muhimu sana. Beba watoto wako, beba familia yako. Faida moja kwenye kongamano lile, nimepanga timu ya safu ya vijana wangu na watu wangu. Tutahakikisha kila mgonjwa wa shetani anayesumbuliwa na jini atolewe bure pale uwanjani bila ya gharama yoyote. Tutakuwa na hema maalum la kwenda kufanya kazi hiyo tu. Hatutamgaragaza mtu barabarani ukahofu labda mkeo atadhalilishwa. Tuseme inshallah. Hatuwezi kupita nyumba ya kila mmoja, lakini tukifanya lile pale tutawasaidia watu wengi. Wale ambao wana shida, dhiki, kazi, biashara, uchumi, mambo yaendi vizuri, tuna dua ya Fathul Jasadi. Dua ya Fathul Jasadi ni dua maalum kwa ajili ya kufungua mikono yako ya mafanikio, kufungua mwili wako katika nafasi ya mafanikio. Huna kazi, huna biashara, biashara unayo haiendi vizuri, una hiki hakijakaa sawa, katika mlango wa utafutaji hapajakaa vizuri, mipango mingi haitimii, ahadi nyingi hazitimii. Na kuomba kwa dhati kabisa, kutana nasi katika jambo hili muhimu sana. Nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Dua hii tutaifanya maalum kwa ajili ya watu wenye changamoto za utafutaji. Lakini tuna dua ya Fathul Baladi, dua ya kufungua mji, familia, nyumba. Kuna watu leo katika majumba yao wanaishi na mashaitani. Yaani ukiwa na maradhi, ukitoka nyumbani ukienda kwa mganga au kwa shekhe, ukitibiwa unapona. Ukirudi nyumbani anaanza moja. Hawako watu hivyo? Hawako watu hivyo? Mipango ya hela uisikie ukiwa nje, ukifika kwako hata yule aliyekukumbuka pia anakusahau na simu anakuzimia. Fathul Baladi, tunafungua miji. Mji hapa inamaanisha nchi, kijiji, wilaya, mkoa, nyumba ya mtu na familia yake. Hii yote ni mji. Tunakwenda kufungua. Kama kuna shida katika nyumba yako, itakuwa njia ya kwenda kuondosha matatizo katika nyumba yako. Lakini ukiachilia mbali dua ya Fathul Jasadi na Fathul Baladi ambazo zote ni muhimu katika maisha yako, tutakuwa na dua za kuondosha mambo mbalimbali mabaya na kukaribisha mambo mengi mazuri unayoyataka wewe. Tuseme inshallah. Mwisho, nimepewa kimemo hapa na kukumbushwa tunahitaji mchango kwa ajili ya huduma za uendeshaji wa msikiti, na kanuni yetu huwa ni kukusanya 50,000, ndivyo 20 mpaka 50, tukusanye 50. Tutashindwaje kukusanya 50? Nyumba ya Mungu tuko hapa, matajiri hao wamekaa hapa, wote matajiri hao, hakuna maskini hata mmoja hapa, wote matajiri wa Mungu hawa. Nyie wote matajiri wa Mwenyezi Mungu. Maskini wako nyumbani saizi wamejikumbata tu, hawataki hata kuja msikitini. Si matajiri bwana. Kwa hiyo matajiri sisi tunatakiwa Mungu tumpe kwenye nyumba yake 50,000. Ikitimia hii 50,000, Mungu yeye tunamuomba kwa rehema zake na ukubwa wake na utukufu wake atufungulie ya kwetu yaliyofungwa. Tuseme inshallah. Na iwe ndo hatua ya kwenda kwenye mafanikio. Msikiti huu kwanza, hongereni. Nilipokuja mara mwisho nilichangisha fedha za madirisha hapa. Nyumba ilikuwa bado kabisa hii. Lakini leo naona mambo mpaka marumaru ndani. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, maana hata huu mtindo mlioweka hapa juu pamependeza wallahi. Raha sana. Si unaona vitu vimekaa juu hapo kaa tuko Dubai vile. Kumbe msikiti uko hapa hapa Dodoma Chang'ombe, soko la Mavunde. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mmepiga hatua. Piga hatua. Sasa nachoomba kutoka kwenu, tutafute 50,000. Na hii 50,000 nataka ikusanywe na watu wachache kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Lakini leo nataka tuwatolee wazazi wetu waliotangulia. Leo tufanye kafara na dua. Umtolee babako au mamako akiwa ametangulia, na kama yuko duniani basi mzee wako ashakuwa mtu mzima, uwezo tena wa kutengeneza thawabu kwa wingi hana, kabakia na za kuswali swali tu. Sasa nataka umtengenezee kiwango cha thawabu kwa kumfanyia kazi kwenye msikiti huu. Sadaka utakayoitoa iwe kwa ajili ya mzazi wako. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Nitataka watu 10 kwanza, na kila mmoja ampe Mwenyezi Mungu shilingi 5,000. Sasa una uwezo wa kutoa 5,000 mbili, mtolee babako na mamako. Unaweza 5,000 moja, mtolee mama kwanza. Lakini nataka watu 10. Nani wa kwanza anasema mimi natoa sadaka yangu kwa ajili ya mama? Usifaidi. Kuna siku nilidondosha machozi kumkumbuka babangu wakati nasoma darasa la 4. Tulipigwa njaa sana huko kwetu Rufiji, njaa ya maana. Hali ni ngumu, chakula hakuna. Mama, nakumbuka mama alikaa siku 5 hajala chochote, 5, 5 days, anakunywa maji ya vuguvugu na chumvi. Kikipatikana kidogo anatupa mimi na wadogo zangu tule. Wakati nakula nikiweka tonge kubwa, mama ananiangalia jicho la kunituliza kwamba usile tonge kubwa, wadogo zako watakulaje? Unajua zamani sisi watoto tuliokuwa zamani tulikuwa tunafundishwa kwa macho. Yaani jambo macho ya mama yanakwambia ufanye uache. Mkiondoka mmekwenda nyumba ya watu, mmefika kuna wali kuku na mnakaribishwa, karibuni. Wewe kabla ya kukubali au kukataa unamwangalia mama kwanza. Jicho la mama ndio litakupa majibu, ule au useme umeshiba hata kama hujala tangu juzi. Sasa ole wako ule. Ukirudi nyumbani ndio utajua mbivu mbichi, mbichi mbivu. Lakini watoto wa siku hizi akiusikia unanukia ataambia mama nimeusikia wali kuku. Sasa ngoja upakuliwe, hajakaribishwa keshabeba paja. Sasa wenzenu zamani tulilelewa katika akhlaki za tofauti. Sasa mama siku 5 hajala, mamangu mzazi Mwenyezi Mungu amrehemu, 5 kunywa maji ya chumvi. Baba alipozidiwa akaona da, sasa hapa. Unajua mamangu alikuwa na huruma sana, mpaka kuna wakati anambia baba, kula wewe mtafutaji kuliko mimi, maana wewe ndio unaenda kutafuta. Baba siku akatoka akaenda kwa kaka zake mabinao kwenda kutafuta chakula. Akakwenda huko, ni kijiji kama kilomita 8 hivi, na alikuwa na baiskeli, kaondoka jioni. Ni kisa changu binafsi. Kafika kule kapata, kahemea kule, ndugu zake wamempa mahindi, unga, wamemchangia changia, kafunga kwenye kiroba, kwenye magunia yale, zamani magunia, si viroba, zamani magunia ya mkonge yale, kafunga, katia kwenye baiskeli, anarudi. Sasa usiku kawasha tochi ya baiskeli, anaendesha. Tahamaki kama mita 50 40, nusu ya uwanja wa mpira, kundi la tembo linavuka, ndovu. Baba ikabidi apaki baskeli, akazima tochi kwa sababu wale wote tembo akageuka kuangalia mwanga.
Alipozima, kwa sababu tochi ukizima kama dakika 2, lile eneo la giza unalizoea, macho sasa yanaona mbele kidogo. Tumeelewana sasa? Anapiga mkono kama hatua 20 alipo yeye, kuna tembo anakula kamtumbia kisogo. Yani yuko nyuma, baba yuko mbele, yani baba yuko nyuma ya tembo, ndovu yuko nyuma yake. Ikabidi aache baskeli, anyate taratibu akimbie. Lau ingekuwa babangu siku ile yule tembo kamvuta upepo, basi angemfanya marehemu pale pale. Akaenda kulala. Alfajiri wanakuja na ndugu zake, wanaikuta baskeli iko pale. Tembo kapita pale, kakanyaga kanyaga, kanyia mavi ile baskeli yenyewe, kavunja vunja, katoboa mfuko wenyewe wa mahindi, wamefanya kuyazoa. Mama kaja kuyachekecha, kaja kuyachekecha mchanga, ndio yanalowekwa, yanatwangwa, ndio tunatengenezewa chakula, mimi na ndugu zangu tunakula. Kuna wakati nilikumbuka ile tukio, nililia sana, wakati tayari sasa mimi Mungu ashanipa, niko kwenye V8 gari ya milioni 400 na alafu namkumbuka baba wangu alivyopata shida kunilea na mimi naishi maisha mazuri, natamani Mungu angemuweka. Basi siku nilipokumbuka jambo hilo, sikuwa na kitu chochote nilichofikiria, ila nifanye sadaka kwa ajili ya babangu, ila sihitaji. Hii inabaki mimi na Mungu wangu. Na alhamdulillah nilifanya ya thamani, Mungu ndo anaijua, na abaki kumlipa babangu kwa sadaka hiyo ambayo naamini itamuingizia thawabu hata miaka 100 mbele. Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa nataka nikwambieni, wazazi wametulea kwa dhiki na shida. Wachache waliolelewa kwenye maisha mazuri, wengi tumelelewa kwa shida. Ndio maana mimi leo kuna watu wananiambiaga, wadogo zangu wananiambia, Dr. Sulle wewe huogopi pesa. Mimi siogopi pesa, mimi siogopi pesa. Mimi nikiwa na milioni kuitoa itumike, alafu kesho tutafute nyingine, mimi kwangu si shida. Kwa sababu sikuwa nazo zamani, kwa hiyo mimi sina sababu ya kuwa bahili. Sikanipa sasa hivi, akiamua kuninyang'anya na jeuri ya kulazimisha. Bora nizifanyie kheri hapa hapa, huwezi kujua. Inawezekana nitanyang'anywa mbele na jambo nimeshaliacha nyuma. Nataka nikwambieni, kumtolea mzazi sadaka kuna siri kubwa. Mimi nimewatolea wazazi wangu wawili, na wewe watolee wazazi wako au mzazi wako mmoja. Nahitaji watu wengine wanane wanaomiliki 5,000 5,000. Nani wa kwanza? Nani wa pili? Nani wa tatu? Fanya moja kati ya mawili. Ima katika sijda ya mwisho, kama unaweza kusema kwa Kiarabu, omba dua kwa Kiarabu. Kama Kiarabu kinakushinda, maliza kabisa swala, toa salamu kulia, toa salamu kushoto, alafu sujudu sijda moja, mwambie Mungu kwa lugha unayoweza, hata Kirangi. Mwambie Mungu iki ulichokifanya na unachokitaka. Baada tu ya swala piga sijda, alafu ndo adhkari nyingine ziendelee. Pale uko karibu sana na Mungu na anajibu chochote. Mimi nataka nikwambieni dua zina majibu nyinyi. Oh, Sheikh Muhammad anajua huko. Toka naye mbali sana Sheikh Muhammad. Hata hapa alinileta yeye mara ya kwanza wakati nakuja. Sheikh wangu, imamu wa msikiti wa maili mbili nyumbani kwangu kwa zamani. Ila siku hizi nimepanda matawi na kaa wapi kule? Hivi lakini mimi naishi wapi? Kisasa. Naishi Kisasa siku hizi. Sasa unajiuliza sasa Mama Mariamu yupo? Hayupo, naishi na Mama Latifa na Mama Ibrahim ndo wako hapa Kisasa. Yaani pale nilipokaa pale sijara naiona tu hiyo. Nani anampa Allah shilingi 5,000 kwa ajili ya wazazi wake? Kaka yangu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na awahifadhi wazazi wako, tuseme amin. Bado ndugu zangu, mimi najiulizaga, juzi nilienda Dar es Salaam. Tanzania kama kuna mji una joto saizi Dar es Salaam, subhanallah. Yaani ukitoa AC ya nyumbani na ya kwenye gari, ukasubutu kushuka nje ya kiti cha gari, umeingia kwenye ofisi ya mtu, utafikiri uko jehanamu. Sasa nikawa najiuliza joto hili, na siku moja nyumbani umeme ukakatika vu, mafeni, AC vyote vikaenda zake. Sasa.